Karibu Tabora, karibu Toronto.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu asituangamize.
Jamii mkoani Tabora imeshauriwa kujenga mazoea ya kufanya ibada mara kwa mara za kuwaombea ndugu na jamaa wanaofariki ili kuwapunguzia adhabu za kaburi kama maandiko yanavyosema. Ushauri huu umetolewa na mwanazuoni Hussein Nkumilwa katika mazishi ya mke wa mwandishi wa habari wa Clouds TV Iddi Juma Nidudu kilichotokea hivi karibuni manispaa ya Tabora.
Mauti yanakuja ghafla. Tuifanyie kazi dunia yetu kama kwamba tutaishi milele, na tuifanyie kazi akhera yetu kama kwamba kesho tutakufa. Kila mara tukumbuke kifo hiki ndicho kinachokata ladha, wake kubakia kuwa wajane na wanaume kubakia kuwa ni wagane, watoto kubakia kuwa ni mayatima. Shukurani za dhati zinatolewa kwenu kwa kuacha shughuli zenu nzuri za kulijenga taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pasina kusahau kuendelea kudumisha amani na utulivu na kumwomba Mungu atuondoshee na balaa hili la maradhi haya ya korona yanayoendelea ulimwenguni na katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania.
Miongoni mwa wasemaji wa familia akiwemo dada mkubwa wa marehemu Bi Fatma Karume pamoja na mmoja wa watoto wa marehemu Mwamvua Nidudu wanatoa shukrani kwa jamii.
Tunawashukuru ndugu jamaa na marafiki, hususan viongozi wa chama na serikali walioshiriki nasi katika msiba wa mdogo wangu Bi Rukia Karume Barakala. Tunawashukuru sana kwa hali na mali mlioionyesha na mapenzi makubwa kwenu. Mungu ndiye atakayewalipeni. Tunasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Sisi wote ni wa Mola na kwake tutarejea.
Ningependa kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wote kuja kutufariji katika msiba wa mama yetu mpendwa Rukia Karume Barakala, hasa mkuu wa mkoa wa Tabora kuja nyumbani kwetu kutufariji. Tunakushukuru sana na tunasema asante kwako.
Marehemu Rukia Karume ameacha watoto 9 na wajukuu 12. Mumewe Iddy Nidudu anawashukuru wote waliojitokeza kuwafariji na kuhifadhi mwili wa mke wake na kuiomba jamii kuendeleza ushirikiano huu.
Nitoe shukurani za dhati kwa wale wote waliokuwa karibu na mimi na kuweza kunifariji pamoja na familia yangu, na mwishowe tumemaliza salama. Tunasema hatuna cha kuwalipa, Mungu awabariki.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.